Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa nguvu na kwa neema yake aliyotupatia. Tuko kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai hapa kanisa la Moravian Mbezi Luis, na tunamshukuru Mungu sana kwa neema aliyotupatia tangu jana wakati tunamaliza ibada, na tulikuwa na semina ya siku 8, na jana tumeweza kuhitimisha, na tuliona nguvu za Mungu za ajabu sana zikifanya kazi, Roho Mtakatifu akiachilia mafuta yake juu ya watu. Kuna watu waliopewa neema jana ya kufurika na kuanzisha mambo makubwa sana ambayo Mungu mwenyewe ameyakusudia, lakini kwa sababu ya ule uweza na upako wa Roho Mtakatifu ulitulazimu pia na leo Jumatatu tuwe na nguvu ya maombi kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe, na tumeshuhudia watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, watu wakiwekwa huru, maisha yao yakirejeshwa, vibali na mng'ao ambao Mungu aliweka ndani yao ukirejeshwa. Na kwenye madhabahu hii hakika kabisa tukiwa kwenye mwanzo wa mwaka Januari tarehe 20, tumemwona Mungu sana akikusudia kuwapeleka watu mahali, kwa sababu huu ni mwaka ambao Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu atawasaidia watu, na amekusudia alibebe kanisa hili kwa nguvu zake, kwa uweza wake, kwa mamlaka yake, na kwa neno la uweza wa mamlaka yake ndio linalofanya kazi, na limeanza kuthibitika, na tumemwona Mungu. Na leo hii wale ambao wameweza kupewa neema ya kuja, tumeona Mungu akiwafungua, na tumemwona Mungu akiwaponya, tumemwona Mungu akiwaweka huru, na watu wameondolewa uchungu, wameondolewa magonjwa, wameondolewa kila aina ya shida zilizokuwa zikiwasonga kwa wepesi. Kwa hiyo ninakukaribisha na wewe kwenye madhabahu hii ya Moravian hapa Mbezi Luis. Ni rahisi sana kufika na ni rahisi sana kuexperience uwepo wa Roho Mtakatifu. Na uelewe kabisa tumechagua mwaka huu kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu kupitia uweza wa Mungu aliye hai, na kwa mamlaka ya Yesu ndani ya neno lake tutadumu na kuongezeka. Tumekuwa na mikakati mizuri mingi baada ya kumaliza semina, na leo tumekuwa na maombi, na kuna watu wameendelea kupokea nguvu za Mungu, na tume experience wale waliofunguliwa na waliowekwa huru na walioponywa. Mahali hapa tuna vipindi ambavyo viko katikati ya wiki. Bahati nzuri Alhamisi tena tutakuwa na kipindi kinachoendelea. Kwa hiyo wageni, wenyeji, waliokuja na wanaoendelea kufunguliwa, kwa sababu upako huu unaendelea muda wote unaendelea. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba Alhamisi njoo upokee nguvu ya Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu. Na kuna mikakati ambayo idara ya Injili imeiweka na wataendelea kuhudumia watu ambao wamepokea neema hii ya kuponywa, kukombolewa, kufunguliwa na kuokoka. Kwa hiyo tunakukaribisha, na Alhamisi wanaweza wakakupa utaratibu mzuri wa namna ambavyo Mungu ataendelea kufanya kazi na maisha yako. Ubarikiwe na uzidi kukaribia. Alhamisi tu ni kesho kutwa. Kwa hiyo karibu sana. Mungu awabariki, niwatakie mwaka mwema na jina la Mungu liwatunze sasa na hata milele. Amen. Amen.